To my channel. And also press this bell icon.
Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda, yanaachaje kwenda sasa na wakati pointi tatu muhimu zimeingia kwenye mkoba tayari.
Kwa mara ya kwanza nimekuona unaruka kweli kweli.
Sasa usiruke wewe mechi ya namna ile. Wewe unajua tulimfunga nani bana? Unajua tulimfunga nani?
Mashujaa.
Tumemfunga mtoto wao, sio Mashujaa, mtoto wao.
Mtoto wa nani GB 64?
Mtoto wao. Umeelewa?
Nani?
Kwani mdhamini nani? Nishakwambia hizi timu ziko sita. Yaani kinyume chake pointi 72. 36 zinaenda upande wa pili zile. 36 zinatakiwa zistopishwe zisiende upande wetu. Leo umeona mechi walivyokamia. Na ndio maana watu wa Simba tunapoongea, viongozi tunapoongea, viongozi wa TFF tunapoongea, swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu sita, ligi hiyo hakuna duniani. Ndio kama hivi unaona. Zikikutana na Simba zinakaza. Zikija zikikutana na upande wa pili zinalegea. Na wewe mwenyewe umeona ushahidi. Mechi ilikuwa jasho na damu, na ndio maana nikasema ushindi wa Simba, mechi zote za Simba ni do or die, ni jasho na damu. Yaani kama tusingelikuwa na timu ambayo benchi la ufundi ambalo lenye akili kubwa, lenye kujua kufanya sabu, lenye kuangalia makosa yanafanyika wapi, na wachezaji wenye commitment ya hali ya juu, mechi leo ile tulikuwa tunapoteza au tunatoa suluhu, tusingepata goli. Lakini kwa sababu tuna wachezaji vijana wadogo wasiokata tamaa, ndio unaona mpaka vile dakika 95 bado sekunde 36 mpira utamatike. Inapatikana kona, Awesu ana force. Umeelewa? Anakwenda kuipiga kona. Wachezaji wengine pale ingekuwa timu nyingine wangerelax wakasema bwana mpira ushafanya nini? Inaenda kupigwa kona, lile striker ambalo Ahmed Ally alisema. Bwana mimi ndo maana mheshimu sana Ahmed Ally. Ahmed Ally kweli sio mtu wa mchezo mchezo. Ahmed Ally aliongea ili striker huwa mara nyingi ikipigwa mipira ya juu haruki, huwa anafanya hivi tu. Wa.
Rudia, rudia hiyo.
Wa.
Rudia.
Wa.
Rudia.
Wa. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo ngoma umeiona ile, msemo wa Ahmed Ally umetimia. Wale waliokuwa wanambeza Ahmed Ally leo wametoka na jasho jembamba. Yaani msemo wa Ahmed Ally waliokuwa wanaubeza leo umefanya kazi. Maana ilifikia kipindi mpaka Ahmed Ally mwenyewe alikata tamaa jukwani. Lakini Mukwala akamwambia kwa sababu ulishasema kwamba mimi huwa siruki, huwa nafanya hivi tu wa. Leo naenda kukuonyesha msemo wako. Kweli Awesu Awesu amekiangalia kichwa cha Mukwala, Mukwala kama kawaida yake wa. Chuma wavuni.
Chuma wavuni.
Ehe, sasa nashangaa hawajaumia Mashujaa, walioumia upande wa pili wote wamelala, wengine wanalia. Hii inawahusu.
Dakika 90 walikuwa na furaha kweli kweli.
Walikuwa na furaha, yani zilivyoinuliwa dakika za nyongeza walifurahi mno. Walikuwa wanajua mechi tayari imeshakwisha na sare, tayari washatuacha point 7. Lakini ya Mungu mengi, Mungu si Juma wala si Asmani. Umeelewa? Aliandikiwa kupewa akapewa, na Mungu akitaka kukupa kuandikia barua. Kitu cha umeona mziki huo. Wachezaji wasiokata, na siku zote mimi naongea. Mpira ni vitu mitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Commitment ndio ilienda kutupa matokeo leo. Umeelewa? Kwa sababu Mashujaa walikuwa wanakaba nafasi. Wanakaba njia, wanakaba nafasi. Umeelewa?
Wanakamia kweli.
Wanakamia kweli kweli, wote wamejaa nyuma, lakini mwisho wa siku Mungu akawaambia subirini. Fadlu akamwambia subirini niwaonyesheni. Umeelewa?
Pamoja na kiwanja lakini wapi?
Ehe, pamoja na kiwanja kibovu lakini wachezaji wa Simba bado. Umeelewa bwana? Mwalimu akafanya sabu zake vizuri, katia Awesu, katia Mukwala, tia Chincha Zaua, goma likaanza kuseleleka. Tia Valentino Nouma, goma likaanza kuseleleka. Umeelewa? Valentino Nouma alienda kutoa assist ya penalty. Deborah Fernandez kafanywa makosa, lazimeni kule kakataa. Refa alishafunika penalty, lazimeni hataki. Lakini watu wakamwambia achana na hiyo habari, goli lipo. Mimi jamani nimekaa nao tunaangalia mpira. Washakata tamaa, lakini nikamwambia bado goli lipo. Lakini mwisho wa siku tayari striker wetu ana goli la pili, ana goli 2, assist 2. Sasa je, yule wa upande wa pili alionunuliwa milioni 700 anaitwa Duge, sijui Duge, sijui Dube, sijui nani sijui. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Tunauliza. Sasa wachambuzi wanatakiwa waongee hili, sio akawa waongelee Mukwala. Mukwala ndo anazidi kuwa prove wrong. Kila siku alikuwa anamwongelea Mukwala. Mukwala ana goli la pili sasa hivi. Mbona huku kwa Dube hatusikii? Mechi 7 sijui 8 mpaka sasa hivi no goal no assist. Mechi 8 no goal.
Na kama leo kaondoka na clean sheet.
Umeelewa?
Na Kamara ameendelea kubeba clean sheet zake. Huyu mwingine huyu clean sheet zake za kufosiwa, clean sheet zake halali ni 4. Umeelewa? Clean sheet halali za Diarra ni 4 tunazozijua sisi. Ile na Ken Gold sio clean sheet. Hilo amefungwa. Umeelewa? Ile ameruhusu goli. Ukija na Simba ameruhusu goli. Umeelewa? Ukienda imechi na Singida nao vile vile ameruhusu goli juzi. Kwa hiyo clean sheet zake ni 4.
Na Singida Zanzibar.
Na Singida Zanzibar refa kakataa goli.
Mechi ya Zanzibar.
Kakataa goli, kasema offside.
Kwani wewe ilikuwa goli lile GB 64?
Goli, mimi ninahesabu goli.
Wewe GB unahesabuje magoli ambayo yanakataliwa?
Yanakataliwa vipi? Lile na Ken Gold wewe unakataje goli? Golikipa amekanyaga touchline. Mpira umemzunguka kwa nyuma, ile mpira umepita wapi? Wewe ujiongezi. Umepita wapi ule mpira? Kama golikipa kakanyaga touchline kaegemea nguzo, mpira unapita hapa hapa, ulizungukaje ule mpira? Umeelewa? Kwa hiyo magoli yanaingia ila marefali hawataki.
Leo vipi makosa ya kibinadamu? Hakuna.
Makosa ya kibinadamu lipo lile la penalty ya Deborah Fernandez, ile ni penalty.
Kwa dakika 2. Mmenyimwa.
Lakini leo tunamsifu sana refari, amechezesha mpira, yuko fair. Ile ni bahati mbaya tu. Ile ni bad luck. Kwa sababu alikuwa nyuma, aliyekuwa paswa kuona alikuwa Lesman 1. Lakini Lesman amekataa, refa alishafunika, basi wakaweka direct kick.
Alikama alikwambia kwamba Simba hii ni mbovu kuliko ile ya msimu uliopita. Hii inatuma salamu gani kwa upande wao?
Yeye ajiandae tu. Yeye ajiandae. Simba ni materialist team. Materialist team siku zote ina prove kwa vitendo. Yaani they prove by practical.
Hakuna maneno mengi.
Umeelewa? Hakuna maneno mengi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, viwanja vigumu vyote tushatoka. Hiyo asijisaulishi. Umeelewa? Tushaingia wapi? Sokoine, uwanja mgumu.
Kwa Simba ule ya.
Tushatoka. Tushaingia Mashujaa pale, tushatoka.
Mashujaa nayo ni kugumu eh?
Nako ni kugumu, tushatoka. Msimu wa mwaka jana tulitoka na sare pale na tukaenda kwenye FA pale tukatolewa. Maana mechi zote mbili zilikuwa sasa, tukatoka mikwaju ya penalti. Kwa hiyo viwanja viwili vigumu tayari tumeshatoka vyote.
Mchezo unaofuata GB 64 vipi? Kipigo kinaendelea?
Kipigo kinaendelea. Yaani sisi tunaendeleza kipigo kama kawaida. Sisi ilitupoteza kidogo dabi, tukaja tukasuluhu na Coast, lakini mwisho wa siku timu imekaa sawa. Sasa hivi tunaendelea na vipigo.
Ubaya ubwela umeanza bwana.
Ubaya ubwela unaendelea.
Na hiki cha leo ubaya.
Ndio kama ule, ile ni ubaya ubwela.
Dakika za jioni lakini
Mpira unaelekea kuisha, lakini watu bado tayari wanatafuta nini? Wanatafuta goli. Na wanalipata goli. Kwa ile ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wamekata tamaa, tumeona viwanja vilikuwa wazi kabisa leo. Hatujazoea Simba kuwa wazi.
Hapana, wasikate tamaa, tuendelee kujitokeza, tuisupport timu yetu. Na yali Kigoma ilijitokeza hata msimu wa mwaka jana. Watu wa Kigoma tu wenyewe sasa hivi sijui hali ngumu sijui vipi. Lakini viwanja vingine vyote watu tunajaa kama kawaida. Juzi hapa KMC tulijaa. Kiingilio 10,000, lakini tunafanya nini? Tunaisupport timu. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa tujitokeze, twende tukaisupport timu.
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC unatuma salamu gani GB?
KMC wajiandaa wajipange, alafu pale pale nyumbani kwao. Umeelewa, wajipange. Naye anaenda kuchezea nyingi vile vile. Hatuna mzaa msimu huu.
Bwana, umesema zile save za goalkeeper wana nini? Wa
Eric Jola. Eric Jola ni kipa mzuri, isipokuwa Eric Jola hayuko vizuri kwenye miguu na hayuko vizuri kwenye kuongea. Yaani yule kipa kama bubu. Lakini kwenye saving yuko vizuri.
Kibudi
Kibu Dennis ana balaa. Yaani ashaanza yule Kibu wetu tunaomjua sisi alikuwa anatakiwa aende Ulaya, ndio huyu anaelekea kurudi. Kibu yuko vizuri sana.
ndio maana kumwaga milioni 400.
Yuko vizuri sana.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.